Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python Programming Language na video hii ya leo tutakwenda kufanya kazi na files. So tupo bado katika kipengele cha listi, tutaenda kuona namna gani ambavyo unaweza kuunganisha kuiweka listi yako katika file. So wacha tuanze na jinsi ya kuhifadhi zile elementi zetu, content zetu zilizomo katika listi katika faili yetu. Na ni rahisi sana, tutakwenda kutumia method ya write lines. Tumeshafahamishana jinsi ya kufanya kazi na file na method ambazo zimekuwa zikitumika, kwa hiyo sio kitu kigeni, hata hii method ya write lines tunaifahamu. So tutakwenda kuitumia method hii ya write lines, lakini kumbuka method hii haitoweza kuja na ile character ya new line ile ambayo ni /n. Tutaenda kuona list yetu yote itawekwa katika mstari mmoja, na baadaye baada ya kufanya njia hii tutafanya njia nyingine kwa kutumia loop na kuweza kuona jinsi gani ambavyo unaweza kuweka kila element katika mstari wake. Pengine list yako ina data ina value zaidi ya moja, pengine zipo tano na unahitaji kila moja display katika mstari wake kwenye faili yako. Basi tutaenda kuona baada ya kuweza kuangalia hiki cha kwanza ambacho tunakwenda kukifanya hapa, then tutakuja kutumia loop kuweza kufanya hivyo. So wacha tutengeneze faili hapa, na faili hii ya kwanza tuiite writelines.py. So write, okay, then tutengeneze simple program ambayo itakwenda kusoma listi yetu, kuchukua data zilizomo katika listi na kuzihifadhi katika file. So moja kwa moja tutengeneze main function, to define main, na baada ya hapo wacha tuweze kuweka content zetu ndani ya hii main function yetu. Tupo na list yetu ambayo tuipe jina la cities, miji hiyo ambayo itakuwa ni sawasawa na square bracket zetu, ndani humu tuweke miji yetu ambayo itahifadhiwa katika hii list name yetu ya cities. So tupo na New York, lakini pia tupo na cities nyingine ambayo ni Boston, then tupo na mji mwingine ambao ni Atlanta. Unaweza kuweka tu content zozote ndani ya hiyo list, just tunafahamishana tu jinsi gani ya kuweza kuweka list yako katika file. So Atlanta, then tunaweka mji mwingine hapa wa mwisho katika list yetu hii ambao ni Dallas. Nadhani ni miji ya Marekani hii. So ni cities za Marekani, okay? Kwa hiyo baada ya kutengeneza list yetu, kinachofuata ni kuweza kufungua faili. Sasa tunafahamu jinsi ya kutengeneza file, ku open. Tunaandika jina la faili yetu, lakini kabla ya kuweza kuandika jina lazima tuweke variable ambayo itakwenda kutengeneza ama kureference ile object ya faili yetu. So out file sawa sawa, tunatumia method ya open kuweza kufungua faili yetu, na faili yetu wacha tuiite cities.txt. Okay, simple kama hivi. Then tuweke mode yetu ambayo ni ya write, kwa sababu tunakwenda kuandika ndani ya file. So tutaweka write. Baada ya hapo tutakuwa tayari tumeweza kufungua faili yetu na tumekuwa na uwezo wa kuandika ndani ya hiyo faili yetu kwa kuweka hii mode ya write. Then kitu ambacho kinafuata ni kwenda sasa kuweka list yetu ndani ya faili yetu. Kwa hiyo tutatumia hii variable tulio declare hapa ya kuweza kureference ile file object. So out file itakuwa ni dot, tunaita method yetu ya write lines, okay. Then ndani humu ya mabano yetu argument ambayo tunaipitisha ni ile list yetu cities, okay. Then baada ya hapo tunakwenda ku close file yetu kwa sababu tumemaliza kufanya nayo kazi, lazima tuweze ku close. So out file dot close, simple kama hivi. Na baada ya hapo tutaicall main function yetu, na tayari tutakuwa tumeweza kuhifadhi hii list yetu katika faili yetu. So hapa nikiweza kurun programu hii kwa sasa, ukiangalia huku sina faili ya cities, okay.
Na ukiangalia hapa nimeweka moja kwa moja, sijaweka path ihifadhiwe katika sehemu gani. Sasa wacha tuweze kuweka path ili isije ikatuhangaisha katika kuiona hii faili ambayo tunaitengeneza hapa ya cities. Kwa wacha nije katika moja ya faili hapa ni copy path, halafu niiweke hapa ili kurahisisha. Nakumbuka tuliweza kutumia katika file. So acha nichukue ni copy hapa hii path. So copy then taipaste hapa. Baada ya hapo taondoa hii faili, tutaacha faili yetu hii hapa ya cities, na tayari hapa itakuwa inaonekana katika hii folder ya file, ama wacha tuiweke katika folder yetu ya sequence kwa sababu ndipo ambapo tupo kwa sasa katika hii project yetu. So hapa instead ya kuweka katika folder ya file, wacha tuweke katika sequences kama hivi. Nadhani itakuwa tayari hapo. Moja kwa moja tutaliona faili letu hapa baada ya kuirun programu yetu. So acha tuweze kurun. Okay, tayari tumerun na faili imeweza kutengenezwa, na tuangalie ndani ya faili yetu, je, kumehifadhiwa hizi listi zetu ambazo zinapatikana katika hii cities. Tuifungue tuweze kuona kama list yetu kweli imehifadhiwa katika hii file. So cities, ni kweli hapa imehifadhiwa New York, Boston, Atlanta, Dallas. Unaona list yetu imeweza kukaa katika mstari mmoja. Sasa ukihitaji kuweza kuweka New York mstari wake, Boston mstari wake, Atlanta mstari wake, tutakwenda kutumia for loop. Nadhani umeweza kuona hapa jinsi gani ya kuweka list yako katika file kwa kupitia hii method ya write line. Sasa tuende kutumia for loop kuweza kuweka kila item, I mean kila element katika list yako katika mstari wake kwa kuweza kutumia ile new line, ile /n. So wacha tuweze kufunga hapa na tutengeneze faili nyingine. Faili hii nyingine tuiite write_list hapa hapa katika folder yetu ya sequence. Okay, write_list.py, simple. Okay, so kwa kuweza kutumia for loop tutaweza kuandika kila element katika listi yetu katika mstari wake kwenye faili yetu. Itakuwa tofauti na hii ambayo tupo nayo kwa sasa hapo. Ukiangalia tulipofanya mara kwanza hatukuweza kutenganisha baina ya listi item moja na nyingine katika faili yetu, zote zilikaa katika mstari mmoja na zimeshikana kama hivi. Sasa wakati mwingine unahitaji kuweka kila item katika listi yako ikae katika mstari wake. Vipi utaweza kufanya hivyo? Ndio hiki ambacho tunaenda kukifanya sasa kwa kutumia for loop. So moja kwa moja wacha tuanze kwa kudefine main function. So define main, then ndani ya main function yetu tutengeneze list yetu ile ile ya cities. Tusichukue muda mkubwa sana. So nitakachokifanya mimi nitakwenda hapa katika hii faili iliyopita, nitacopy tu list yetu hii ya cities ambayo ndani yake kuna items mbalimbali za miji. Okay? Then baada ya hapo kitu ambacho kinafuata baada ya kutengeneza list ni kuweza ku open file, na tutakwenda ku open file hii hii ya cities.txt ambayo tumetengeneza huku mwanzoni. So simple, mimi nitacopy tu mstari huu na nitakuja nitaupaste hapa katika faili yetu hii tunayofanya nayo kazi. Okay, then baada ya hapo tutakuwa tayari tume open faili yetu hii na tumeweka mode yetu ya write. Kwa hiyo kile ambacho kipo kitaenda kuwa overwritten na hiki ambacho tunakifanya sasa hivi. Kwa hiyo hizi text ambazo unaziona katika faili yetu kwa sasa, baadaye tutakapo run program hii ya pili ambayo tunaifanya zitakwenda ku overwritten, zitafutwa na kuandikwa hizi zinazoingia sasa hivi. So baada ya hapo tunakwenda kutengeneza loop yetu kuweza kuhakikisha kila item inakaa katika mstari wake kwenye hiyo faili yetu ya cities. So moja kwa moja tutumie for loop, okay, item then in cities. Kumbuka cities ni jina la hii list yetu. Okay, so city, then baada ya hapo tuweke colon, na ndani ya for loop yetu tutakwenda sasa kuweka ile variable yetu ambayo inakwenda ku reference object yetu ya list, I mean ya file. So out file dot write, tunatumia method ya write kwa sasa hapa. Then ndani humu ya mabano yetu argument ambayo tutaipitisha ni item, then tutaweka alama ya plus kuconcatenate na hii slash n ambayo itakwenda kuweka new line katika kila item itakapoprintiwa, basi itaacha mstari mwingine, item nyingine kija itakaa mstari huo, then itaacha mstari, itakuja item nyingine itakaa hivyo hivyo mpaka zinaisha item zetu ambazo zimo katika hii list. Ukiangalia tu hii loop inajieleza vizuri kwa vile tumeshajifunza hizi loop, for loop inavyofanya kazi, kitu gani na gani hapa kinatumika vipi katika hiyo loop yako, vyote tumeangalia, kwa hiyo sio vitu vigeni kwetu. Then baada ya hapo tutoke nje ya for loop yetu, tuweke out file to close kwa sababu tumemaliza kufanya kazi na faili yetu. Okay, na tumeweza kukamilisha hapa, so to call main function yetu hapa. Okay, then simple kama hivi. Nitakuelezea hapa kabla ya kuweza kuondoka katika kipengele hichi, pengine bado hujaelewa vizuri hii for loop inavyofanya kazi. So acha tuweze kurun na tuangalie katika faili yetu ya cities kutaonekana vipi kwa sasa. Okay, so to run programu yetu na tayari, na tukija katika faili yetu ya cities, angalia sasa hivi kilichofanyika. Kila item katika ile list yetu kule imekuja kuwekwa katika faili kwenye mstari wake. Okay, nadhani umeweza kuona ni tofauti na ile ya mwanzo tulivyoweza kufanya ambayo imewekwa katika mstari mmoja list zako zote na zimegandanishwa zote. So unaweza kutumia for loop kuweza kutenganisha na kuweka item yako moja kwenda nyingine katika kila mstari wake kwenye faili yako. Very simple kama hivi ambavyo umeona. So acha niweze kuelezea kidogo hapa. Tumeweza kutengeneza list yetu ya cities na tukaweka item zetu za hiyo miji ya kwanza New York, Boston, Atlanta, Dallas. Then tukaweza kufungua faili yetu ya cities kama hivi ambavyo unaona, tunafahamu tumetumia method ya open kuweza ku open faili yetu ya cities na tukaweka mode ya write, na nikakwambia tumeweka mode ya write. So kitakachoenda kufanyika katika hii faili yetu ya cities, content zilizomo zitakwenda kuwa overwritten na zitawekwa zile ambazo kwa sasa tunaziweka. So zile ambazo zilikuwepo awali zitaweza kufutwa. So tukatengeneza na for loop ambayo tukaweka item in cities. Hii item in cities itakwenda kuwakilisha kila item katika list yetu ya hii cities. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza loop yetu ikipita inawakilisha New York, manake item itakuwa ni New York. Na hapo ukiangalia outfile.write ndani ya for loop yetu tukaweka hii item. Item kwa mara ya kwanza inapita kama ni New York. So itakwenda ku plus na hii slash n, manake baada ya kuweza kuweka katika mstari wa kwanza kwenye faili yetu itakwenda kuacha mstari huo na kwenda chini. So mara pili itakapokuja tena mzunguko wa pili, item itakuwa ni Boston, okay? Then itakwenda kuwa added katika mstari wa pili kwenye faili yetu. Hivyo hivyo mpaka zinamaliza hizi item zetu katika list yetu ya cities, na hapo loop yetu na stop, na kisha inatoka na inakutana na hii outfile.close ambayo tumeenda kufunga faili yetu, tumeshamaliza kufanya nayo kazi. Then tuka call main function yetu, na baada ya hapo ndo tumepata result hii katika faili yetu. Tunaona item zetu zimeenda kujipanga kila moja katika mstari wake. So leo sina la ziada, nilihitaji kuweza kufahamisha pia jinsi ya kusoma item kutoka katika file na kuzileta huku zihifadhiwe katika list, lakini tutakuja kuangalia kwa wakati mwingine, tusifanye video hii kuwa refu sana. Tuishie hapa. Kama una maswali yoyote utaniuliza katika sehemu ya comment na mimi nitaweza kujibu huko. Kama kuna sehemu hujanielewa, basi tunaweza kufahamishana vizuri hapo katika sehemu ya comment. Kwa wale ambao hamjajiunga na WhatsApp group yangu, WhatsApp channel yetu, basi hakikisha umejoin kwa sababu kuna vitu vingi na kuwa na share huku ambavyo katika YouTube vinakuwa havipatikani hapa katika YouTube channel yangu. So tukutane wakati mwingine, tutakuja kufahamishana jinsi ya kusoma sasa data kutoka katika file na kuziweka huku katika program zetu zikiwa katika listi. Asante sana.